Amevaa suruali, amefanya isbali, suruali inafunika jicho la mguu au kanzu inafunika jicho la mguu. Anamuuliza shekhe, mbona umefunika, umevaa kivazi kinafunika jicho la mguu? Kwa kuwa kwa shekhe atakuwa yuko tu na elimu bila imani, atajitetea, na kujitetea kwake ni kupinga dini tu. Kasome mwaya, mjasoma, mkisoma mtapambanukiwa, mtaelewa. Yani atafanya fanya mambo tu, kumbe yanahitajika hayo yote, yanahitajika kabisa, ni muhimu, yanahitajika. Nilikuwa nasoma katika tafsiri ya mmoja katika wanazuoni wa zamani huko, Fakhruddin Fakhrur Razi. Huyu ni mwanachuoni wa karne za mbali sana huko, alitunga tafsiri inaitwa At-Tafsirul Kabir. Alivyozipitia ayati zinazozungumzia riziki, akatuelezea kisa katika Bani Israil kwamba wakati Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, akasema ruya anna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam inda nuzuli alwahyi ilayhi ta'allaqa qalbuhu bi ahwali ahlihi, kwamba Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, Allah alipomchagua kuwa mtume aanze majukumu ya kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama binadamu, Mtume Musa alifikiria, akafikiria nyumbani, sasa nikishaanza kazi hapa nyumbani itakuwaje? Shughuli zitakwendaje? Matumizi ya nyumbani yatakuwaje? Kidogo huyo wasiwasi ukamjia. Allah tabaraka wa taala kwa kumpa kisomo nabii wake akamlazimisha Mtume Musa, akamwambia toka, nenda sehemu fulani, utakuta pako jiwe kubwa, pako jiwe, vimbana na hilo jiwe, utafute majiwe mengine ulipasue, halafu mimi nitakupa kisomo kupitia hilo jiwe. Wallahi, anasema huyu Sheikh, Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam alivyopasua lile jiwe, akakutana ndani ya jiwe pametoka kamdudu kadogo kako na jani kinywani kanatafuna. Illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riski ya kiumbe hicho iko kwa Allah tabaraka wa taala. Riski ya kiumbe hicho iko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hali kama vile hiyo, usibabaiki ukaanza kuhangaika, usibabaiki ukaanza kuhangaika. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameisahisha Al-Albani rahimahullah, anatuambia sahaba mtukufu Abu Umama anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema, inna ruhal qudusi nafatha fi rawi anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha. Fata maneno vizuri kwamba Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika Roho Mtakatifu Malaika Jibril alinipa mambo, alinipulizia moyoni mwangu ya kwamba anna nafsan, kwamba nafsi yoyote ile lan tamuta, haiwezi ikaondoka katika ardhi, haiwezi ikafa hata tastakmila ajalaha, mpaka ikamilishe ajali yake. Hii ni tauhidi kubwa sana dada zangu, Nabii anatufundisha. Leo watu wanaishi wako na uoga wa wachawi na nini, lakini Nabii anatufundisha kwamba muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia hakuna mwanadamu anaweza akapunguza, hakuna. Kwa hivyo mwanadamu hawezi akafa isipokuwa mpaka akamilishe muda wake, na wala hawezi akafa isipokuwa mpaka akamilishe, amalizie kabisa riski yake. Akatuelezea, nilikuwa namfuata darsa la Al-Uthaymin rahimahullah, akasema katika mji wao siku moja zilikutana gari mbili barabarani.
Moja inatokea mkono wa kulia inaenda mkono wa kusoto, nyingine inatoka mkono wa kusoto inaenda mkono wa kulia. Sasa walivyofika wakasimama, huyu wa mkono wa kulia anasubiri wa mkono wa kusoto apite, na wa mkono wa kusoto na yeye akabaki anamsubiria yule mkono wa kulia. Wakabaki wanatizamana, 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 wanatizamana. Ule wa mkono wa kulia akasema, yani nini, anipotezea muda, acha mimi nipite. Huyo huyo muda ambaye amefikiria yeye kupita, na ndiye muda ambaye huyu mwingine wa mkono wa kushoto anakusudia kupita. Alafu mkono wa kulia ilikuwa ni kifaru, unajua ni gari nzito sana hizi za kijeshi, na huyu ilikuwa ni gari ya kawaida tu kama hizi teksi za kawaida. Zikaja zikakutania katikati ya barabara, na kila mmoja ameondoka kwa spidi. Ikatokea ajali, mtu mmoja akafishwa pale pale. Shekhe akawaambia wanafunzi wake kwamba tazameni uwezo wa Allah. Ule wakati walikuwa wanasimama, Allah alikuwa amewasimamisha ili dakika za ajali yao zienee. Ndiye huyo anasubiri baada ya dakika 5, baada ya dakika 4, baada ya dakika 3, baada ya dakika 2, baada ya dakika 1, haya mwendeni. Yani hawezi akaondoka mwanadamu duniani isipokuwa mpaka amekamilisha umri wake, mpaka amemalizia ule umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyempangia. Na hata vivyo hivyo mwanadamu anaweza kuwa amelala akazidiwa na ugonjwa mpaka akapoteza fahamu, hajua kuingia wala kutoka. Ikafikia siku moja asubuhi anaamka, watu wakaona kidogo anakaa unafuu, akaomba, jamani, nasikia njaa. Watu wanamleta kikombe kimoja cha uji. Akimaliza tu kunywa kile kikombe, anarudi tena anapoteza fahamu na nafsi inaondoka. Kumbe alikuwa amebakiza ulimwenguni kikombe chake kimoja. Nabii anatufundisha dada zangu ya kwamba hawezi akaondoka mwanadamu duniani isipokuwa mpaka akamilishe, amalizie umri wake na akamilishe riziki yake, amalizie riziki yake ambayo Allah tabaraka wa taala alimpangia. Kisha Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Allahu akbar, kwamba jamani, mkishajua hivyo mwokopeni Allah na msitafuti riziki isipokuwa katika njia nzuri. Njia nzuri dada zangu. Leo ni wangapi katika wadada wa Kiislamu ni kweli amepatwa na mtihani, mme kamtupa ndani ya nyumba, kamwacha na watoto, hela kulipa nyumba hana, ada ya shule watoto hana, hata matumizi nyumbani ni shida. Sheitani anamjia hapo, anamwambia yeye, hii ni dharura, ni dharura dadangu, jikaze, jikaze, jikaze. Ni wangapi ikifikia hali kama vile yuko tayari nguo zake anazidondosha chini zote mbele ya mwanaume ambaye Allah tabaraka wa taala kumridhia. Rasul anatufundisha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, mcheni Allah na ikibidi kutafuta riziki itafuteni katika njia nzuri, njia za halali. Kisha Mtume akaendelea anasema, wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bimaasiyati llah, wala isimpelekei mmoja wenu kuchelewa kwa kupata riski, kuchelewa kufikiwa na riski yake ikawa ndiyo sababu ya kwenda kuitafuta riski katika njia za kumwasi Allah. Hapana, Allah anatoa kwa wakati wenyewe, wakati mzuri, anakupa kitu kwa wakati. Kuna wakati anaweza kukupa riski ikakutokea ikawa ni msiba kwako. Kwa hivyo ukiona kuna dua zako unamuomba Allah, kuna kitu umemlilia Allah, muda umekuwa mrefu, siku zimepita, usivunjiki moyo, usikati tamaa, endelea unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa tu. Ndiye Nabii anasema isimpelekei mmoja wenu kuchelewa kwa riski ikawa ni sababu ya yeye kwenda kuitafuta riski katika njia za maasi. Anafungua mlango wa uzinifu maskini, yaani ndio kaona ndio njia nyepesi, na ukifungua tu huyo mlango umeangamia, umeangamia kabisa, umeangamia. Jikaze dadangu, jikaze. Naam, riski Katika uwanja wa riziki Allah tabaraka wa taala anatufanyia maajabu, dada zangu, wallahi. Katika viumbe vya Allah pako vile viumbe ambavyo havina uwezo wa kuweka akiba hata ya siku moja, havina uwezo wa kuweka akiba hata ya siku moja. Mfano chura, chura sivyo hivyo? Na huko ni chura hivyo hivyo, maana huko mna Kiswahili vingi sana, kuna saa tunasema hivyo, mnaleta hivi. Chura hakiwagi tena akiba, eti kitakula kiweke akiba, hata sio hata ya masaa, acha ya siku, kinatumia tu riski, kinaesha na kinapata riski ambayo Allah alikipangia. Allah akatangaza katika suratu Al-Anfal aya ya 60, Allah akasema wakaayin min dabba la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allahu akbar. Wakaayin ni vidudu, ni viumbe aina ngapi ambavyo havina uwezo wa kuweka akiba, acha ya siku hata ya masaa, havina huo uwezo. Lakini Allah akasemaje? Allahu yarzuquha, Allah anavipa riski, Allah anaviruzuku. Dada zangu, acha kuhangaika, maana wengi leo tuko na khauful mustakbal, kesho nitakuwaje, nitaishi aje, itakuwa mtu ana wasiwasi. Allah anatuondoa wasiwasi. Ni viumbe vingapi ambavyo havina uwezo wa kujiwekea akiba, lakini Allah anavipa riziki, anaviruzuku, na sisi wenye kuweka akiba ni yeye ndio anaturuzuku. Wa huwa samiul alim, na yeye ndiye mwenye kusikia maombi, vilio vya waja wake, na ni mjuzi wa shida na haja za waja wake. Usikati tamaa katika maisha. Na ndiyo maana tazama mfano mdogo Allah ametupa, napenda kuukari, tunaurudia emo. Mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake, njia yake ya riski ni moja tu. Allah anamuunganisha mama na mwanaye kupitia kitofu. Tazama mapenzi ya Allah. Kwa nini Allah siachi basi mama akiteremsha tonge la kwanza liwe lake, la pili limwenda? Allah anasubiri mama atumie vile venye mama ametumia, Allah anavijungua, vinapita katika ule mrija mpaka kumfikia mtoto, mtoto anapata naye riski. Ikifika siku ya kuzaliwa tunafanyaje? Tunakata ile nafasi, au sio? Na mtoto anafanyaje? Anacheka au analia? Mimi najiulizaga saa moja, anakaga anasikia woga, anaona hao watu jamani, msikati hiyo riski jamani, hiyo ndio njia riski yangu inapita hapo. Yaani mtoto anaona daktari anakuja anataka kukata, mtoto analia, usikati, riski yangu inapitaga hapo. Lakini tunafanyaje? Tunakata. Na tukishakata Allah anamfungulia njia ngapi? Njia mbili. Ndio unaona kwenye kifua cha mama pana vimba, tunasema si Wafaransa ni débordement, mpaka maziwa yanaanza kumwagika. Nani kaifahamisha? Yaani kama kwamba Allah anamwambia yule mtoto usilii, so amekata njia moja basi mimi nakupa njia mbili. Na ndiye maana utaona mtoto hakuna anayemfundisha kunyonya. Akigusa tu anakokota, keshaambiwa huku, chukua hii ni riski yako. Ikienea miaka miwili, mama anaanza kumfanyia mtoto mambo mambo hapo. Mara unaweka vitu vichungu, mtoto akigusa pale anasikia uchungu, mara anafunga funga, unaweza ameumia, amepata majeraha hapo. Sasa mtoto anakuwa anatizama, anaona. Yaani kama kwamba mtoto anatizama, anashangaa. Sasa mama akishanifungia hizi njia mbili, mimi nitakwenda wapi? Yaani mtoto anashangaa. Lakini mama na baba wameamua kumuondoa, miaka yake miwili imeenea. Basi si tukifunga hizo njia mbili, Allah anamfungulia njia zote.
Anaambia tangia leo na mahindi nenda utafune, kula vyote. Hiyo ni riski. Allah anatuondoa wasiwasi. Ndiyo maana qila li Abi Hazimi Az-Zahidi, mmoja katika salafuna salih alikuwa anaitwa Abu Zahid, Abu Hazim Az-Zahid. Siku moja aliambiwa na watu, maki wanamuona mtu anaishi hali yake ni hali duni, lakini hana wasiwasi. Wakamuuliza, ma maluka, wewe mbona kama kwamba unajivuna, kwani una mali gani? Wewe unajivunia mali gani? Akamwambia, li malani, mimi nina mali aina mbili. Sikiliza mali za wenzetu. Akasema mali ya kwanza athiqatu billah, mali ya kwanza ni athiqa. Kwa Kiswahili sisi tunasemaga nyumbani, tunasema Kifaransa, kuwa na confiance na Allah, kuwa na tegemeo, kuwa na tumaini, kutokuwa na wasiwasi na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio mali yangu ya kwanza. Alafu mali ya pili, waliasu mimma fi aidi nas. Mali yangu ya pili ni kwamba mimi sitazami, nishaga jitoa akilini kufikiria yale ambayo katika mikono ya watu. Chenye mtu yuko nacho hicho ni chake, mimi nasubiri changu ambacho Allah tabaraka wa taala atanipa. Tazama leo wabinti wadogo wadogo wanaharibika kwa ajili ya simu tu. Anaenda madrasa au shuleni huko, anamuona mwenzake anakuja kwa na simu na zimepewa majina ya kutisha na makafiri kwa makusudi. Shekhe, kuna simu inaitwa Phantom, huko inaitwa hivyo hivyo Phantom. Phantom ni neno la Kifaransa, mkiswahili ni mzimu. Yaani mtu unatembea na nini? Unaona watu bala zao. Sasa binti anamuona mwenzake iko na hiyo simu au Android, ameweka sijui ile samaa kwenye masikio na nini, na hiyo roho inakwenda juu, inabidi aitafute hiyo simu kwa udi na uvumba mpaka naye aipate tu. Subhanallah. Nenda polepole, alichokuandikia Allah utakipata. Vyenyewe viko katika mikono ya watu, hivyo ni vyao. Akawaambia hiyo ni mali ambayo mimi niko nayo, najivunia. Na sisi tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kwa kweli, tujitahidi. Mzee mmoja katika salafu saleh alikuwa anaitwa Hatimul Asam. Huyu mzee alikuwa ni mcha Mungu sana na alikuwa anajitahidi kabisa mpaka anajulikana, lakini hali yake ilikuwa ni ya chini sana. Alikuwa na hamu sana ya kwenda kufanya ibada ya hija. Tunamuomba Allah nasi atupeleke Maka, Allahumma amina ya rabbal alamin. Allah atupeleke kwa huruma wake ya arhamar rahimin, na kwake hayo ni madogo sana. Wadhalika ala Allahi yasir, ni madogo sana kwa Allah hayo. Sasa mzee akawakusanya wake zake, alikuwa na wake wanne na watoto 9. Akawakusanya wote barazani, akafanya shura, wanashauriana. Akawaambia wake zake, wallahi ni miaka mingi najiandaa, ni miaka mingi, ni miaka mingi, ni miaka mingi najiandaa kwenda hija, lakini subhanallah, hali inakuwa ni ndogo, na hivi nimekusanya hela mwaka mzima, lakini kila nikipiga hesabu tiketi ya kunipeleka na kunirudisha ninayo, lakini matumizi ya hapa nyumbani ndo madogo. Sasa nifanyeje wake zangu? Kabla wake zake hawajajibu, mmoja katika mabinti zake pale pale akatoa jibu, akamwambia mzee, idhhabu falasta biraziqin, baba we nenda, kwani wewe ndio unatoa riski? Ala, wamama wakamgeukia binti wakakosa hoja. Mzee naye kwa ile hamu na shauku ya kwenda Maka hakufanya kosa, Alivyoona wake zake wamekaa chini kama vile wamekaa kimya, wameduaa, wamepumbaa, wameshangaa, naye akasimama pale pale akaanza kuandaa mizigo. Haya jamani, fi amani la. Mzee akaondoka zake akaenda. Sasa watu wanabaki wanatizama, pesa yenyewe baki hii itakweli itatufikisha kweli, itatusaidia mpaka siku atarudi. Hapakupita siku ile pesa ikamalizika. Lawama zote zikienda kwa nani? Kwa yule binti. Mnaona zile imani zenu? Sasa hapa tutaishaje? Tutakuwaje? Tutafanya nini? Walisumbuka kabisa. Lakini subhanallah, kumbe amir wa nchi yao hiyo alikuwa yuko anazunguka zunguka, akatembelea kijiji chao, yuko anaenda anatizama hali za raia. Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku akampa kiu cha hali ya juu, kiu kikubwa kabisa. Subhanallah, mpaka kiongozi akawaambia majeshi wao karibu yake, tafadhalini sambaeni nyumba yenyewe karibu, bisheni hodi mniombee maji. Haraka wakaiona nyumba iko karibu, wakabisha hodi. Walivyofunguliwa mlango, jeshi akamwambia, wana amiri almu'minin tuko naye hapa, kiu kimemzidi, anahitaji maji ya kunywa. Walivyosikia ni amiri almu'minin, wakaleta maji ya baridi wakampa amiri. Alivyokunywa akasikia maraha, akauliza baitu man hadha, kwani nyumba ni nyumba ya nani hii? Wakamwambia hii ni nyumba ya mzee Hatimul Asam. Akasema hili jina nalisikiaga hili, nitieni mzee je tuongee. Wakaambia huwa musafirun ila Makka, ameelekea Makka huyu. Amiri akainama akasema, maskini na gisi nasikiaga hali yake ni hali duni, mzee amejipinda mpaka ameamua kwenda Maka. Sasa akaingiza mkono mfukoni, akatoa kifurushi kinajaa ndani yake dhahabu. Zamani walikuwa wanatumia fedha, pesa ya dhahabu imefungwa hivi, ni pesa kubwa, thamani kubwa sana. Akarusha ikaangukia uani kwa mzee kule. Kisha akawaelekea majeshi wake wote akawaambia, ambaye anayenipenda mimi afanye nilivyofanya. Wale majeshi ikawa kila mmoja anachukua pesa anarusha, ikawa pesa zinadondoka mle uani kama vile matone ya mvua. Na kwa ubinadamu wale wamama wangapi? Wanne. Na watoto wangapi? Wa tisa. Kazi iliyokuwa ilikuwa ni kukusanya zile hela tu, inaanguka huko anakusanya na huko anakusanya, yani kwa kufumba na kufumbua tayari familia ilikuwa hali ya maisha imebadilika kutoka katika ufakiri ule wa chini, Allah akawapandisha daraja ya utajiri wa hali ya juu. Mzee hayupo, hayupo. Lakini katika wale watoto tisa, mmoja hakuwa anakusanya zile hela. Walivyochunguzana kutana ni yule binti ameingia ndani, yuko analia. Wakasema sasa jamani, huyu binti ni aje? Huyu binti ni aje? Tumeishiwa na chakula hapa, hakuonyesha alama ya huzuni. Allah anatukirimu, anaonyesha alama ya huzuni na kuanza kulia. Sasa hizi ni imani za aina gani hizi? Yule binti alivyosikia hivyo, kumbe alikuwa aliingia hapo mwanzo chumbani, akamwambia Allah, nakuomba usiniaibishi kwa familia yangu. Mimi ndo nilisema nikamwambia baba, wewe sio mwenye kutoa riski, mwenye kutoa riski yuko, nenda, Allah usiniaibishi. Sasa alivyoona zile hela zinadondoka uani, machozi alimteremka. Walivyomlaumu kwa mara ya pili, akawaambia wallahi, ametutazama kiumbe jicho la huruma, maisha yetu yamebadilika, tumekuwa matajiri. Mnasemaje tungetazamwa na jicho la Muumba tungekuwa na hali gani? Subhanallah. Riski ni mlango mzito.
Ndiyo maana inasemekana ya kwamba, namalizia dakika zangu 4 zimebaki. Siku moja mwalimu na mwanafunzi, Al-Imamu Malik pamoja na mwanafunzi wake Al-Imamu Shafi'i rahimahumallah, walikuwa wanaikaa mbele yao pako hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Nabii anatuambia laiti mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi angekupeni riski kama anavyoziruzuku ndege. Inatoka asubuhi, tumbo linakamatana na mgongo, inarudi imeshashiba. Kwa hivyo mwalimu na mwanafunzi wakawa wanazungumza. Mmoja mwalimu akamili ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatoaga riski hata bila kufanya sababu, hata bila kufanya sababu Allah anakuruzuku. Mwanafunzi yeye akamili ya kwamba ni kweli, lakini kikubwa ni kufanya sababu. Mwalimu akamwambia ni kweli, lakini hata bila sababu Allah anaruzuku. Ikabidi mwanafunzi Alimamu Shafi'i akatoka nje, lakini hakuridhika na jibu la mwalimu. Yaani yeye alitaka amkinaishe mwalimu kwamba inahitajika mtu afanye sababu ili apate riski. Na sisi ndugu zangu, haya yote mawili tunatakiwa tuyatazame kwa jicho la busara. Ilikuwaje? Alimamu Shafi'i aliyofika nje akamwona mzee iko na kitunga kimejaa tende, kina mzee ameshindwa kubeba, kina uzito. Ikabidi amsogelee mzee amsaidie kubeba kile kitunga mpaka masafa, akamfikisha mzee nyumbani. Yule mzee alivyofika nyumbani akamtizama kijana, akamwambia, kijana, kwa kweli umenisaidia, nilikuwa jasho kwa amenitoka, lakini usendi hivyo hivyo. Akazoa gao moja akampa al-Imamu Shafi'i, akamwambia, na wewe chukua, utatumia hichi kiwango. Imamu Shafi'i alivyopata zile tende, haraka akarudi nyumbani kwa mwalimu, akenda akamwambia mwalimu, sunaona mwalimu kwamba riski inabidi sababu. Ni kweli tumtegemee Allah, lakini inabidi sababu. Haijamaanisha kwamba anakataa kumtegemea Allah, la wallah, lakini yeye ameweka mbele jambo la kufanya sababu. Akamwonyesha mwalimu, unaona mimi nimetoka hapa nyumbani kwako, njiani nimekutana na mzee, nikafanya sababu ya kumsaidia, nikamfikisha mpaka nyumbani kwake. Nilivyomfikisha nyumbani kwake, ndiye mzee na yeye akachukua tende akafanyaje? Akanipa. Jamani, sababu sio sababu hii? Sababu. Kwa hivyo akataka kumuonyesha mwalimu kama si unaona, ndio maana mimi naweka mbele hili jambo. Mwalimu akamwambia, mashaallah, wallahi umefanya jambo la maana, na mimi nimekwambia kwamba hata bila sababu mtu anapata riski. Akamwambia, tazama sasa, wewe umefanya sababu, umepata riski. Na huyo huyo muda imamu akachukua, mwanafunzi akachukua sehemu ya tende akamzawadia mwalimu wake. Mwalimu ndo akamwambia na Isa, unaona wewe umefanya sababu, umepata riski ya tende, na mimi sikufanya sababu hata hii hata moja. Riski imenikuta wapi? Imenikuta hapa hapa. Ndio maana sisi tukafundishwa, dada zangu, tufanye sababu bila kutegemea sababu. Yaani ufanye we sababu, lakini usijivunie hiyo sababu kwamba una biashara yako, dua zako zote unaziweka hapo hapo. Hapana. Na ndio maana Allah akatufundisha ile dua katika surati Talaq. Muombe Allah kila siku, mwambie Allah, nakuomba uniruzuku min haithu la ahtasib, nakuomba unipe riziki Allah katika njia ambazo sitegemei.
Hii ni kuonyesha kwamba unamkubali Allah hata bila sababu, Allah anakupa. Lakini Allah akatufunza kwamba tufanye sababu, na ndiye maana akamwambia Bi Maryam, wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla. Bi Maryam ni mjamzito, yuko katika machungu ya kujifungua, ana njaa. Allah akamwambia nenda utikise kijiji cha tende. Na hali hiyo mnaijua nyinyi, aje mwanamama mjamzito katika machungu anaweza katikisa mti? Lakini Allah kutufundisha sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunatakiwa tufanye sababu, lakini bila kutegemea sababu. Haya yote mawili yakikusanyika, Allah tabaraka wa taala anakupa riziki kwa huruma wake na ukarimu wake. Mimi nitapenda nisimamie hapa, na nimekwenda naona nimezidisha dakika zangu mbili. Nitaomba radhi wa kweli, nimeenda na spidi, lakini ndivyo Allah ametupangia kutokana na ufinyu wa muda. Ni hayo tu dada zangu ambaye nimependa niifikishie nafsi yangu na nikufikishieni na nyinyi. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.